Ebana, wanakwambia usipoona ya Musa basi utaona ya Firauni. Unaambiwa mwili wa mchungaji wa Afrika Kusini Silver Modise bado umelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, yani mochwari, mjini Johannesburg kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, huku familia yake na waumini wake wakiendelea kusubiri ufufuo wake. Alikufa akiwa na umri wa miaka 53 mnamo Agosti tarehe 15 mwaka 2021. Siku ya Jumatatu, Martin Dutoit, meneja katika nyumba ya mazishi, alithibitisha kuwa mwili wa Modise ulikuwa bado upo katika chumba chake cha kuhifadhi maiti. Baada ya kifo mchungaji Modise, familia yake na waumini wa kanisa hilo walikuwa wakitembelea msiba huo kwa ajili ya kumwombea afufuke. Ziara ya mwisho ilikuwa Septemba mwaka jana. Hakuna mtu aliyekuja kutazama mwili huo tangu wakati, hakuna habari kuhusu mwili wake. Mazishi, alisema Dutoit. Alisema alikuwa amewasilisha ombi kwa mahakama ya Johannesburg ili kumpa kibali cha kuzikwa au kuchomwa moto kwa Modise. Hata hivyo, swala hilo bado halijawekwa kwa ajili ya kusikilizwa. Ni swala la kiraia, siwezi kufanya uamuzi wa kumzika au kumzika peke yangu, lazima itoke kwa familia, lakini hawasemi chochote. Alikuwa mtu maarufu na anastahili kufanyiwa hivyo. Natumai mahakama inaweza kutoa afueni. Tangu kifo hicho, ibada katika kanisa hilo zimekuwa zikiendelea kama kawaida na zinaendeshwa na mkewe Jezi na mwanaye David na bintiye Catherine Jade. Huduma hizo pia zinatiririshwa moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Kanisa hilo limedaiwa kutokiri waziwazi kifo chake kwenye mitandao ya kijamii au kuwafahamisha waumini mahali alipo. Akaunti zake za mitandao ya kijamii haswa Facebook na Twitter zinafanya kazi na jumbe zinatumwa kila siku kana kwamba zinatoka kwake au bado yuko hai. Bwana, hayo ndo mambo. Watu wanasubiri mtu afufuke. Sasa ni mwaka umepita tangu mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 15 mpaka leo hii